Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameitaka Wizara ya Afya na Ole TAMISEMI kukaa kwa pamoja na Ole Utumishi na Utawala Bora ili waje na mfumo utakaotambua watumishi wanaojitolea katika maeneo kutolea huduma ili wapewe kipaumbele pindi nafasi za ajira zinapotolewa. Dr. Tulia amesema hayo leo jijini Dodoma katika mkutano wa 11 kikao cha tatu, wakati naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel akitoa majibu kwa mbunge wa viti maalum Felista Deogratias Njau juu ya ajira kwa wanatumishi wanaojitolea katika vituo vya kutolea huduma. Namnukuu: Mheshimiwa Waziri wa Afya na Waziri wa TAMISEMI, nafikiri kuna haja ya kukaa na Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Watumishi wa afya wanaojitolea na walimu wanaojitolea huwa hawaipendezi sana, yani kwamba wao ndio hawana sifa za ajira au. Akijibu swali kwa niaba ya Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema Wizara ya Afya imetoa mwongozo wa kulipa nusu mshahara kwa mapato ya ndani watumishi wanaojitolea, huku akisisitiza hospitali ya mikoa, kanda na taifa zimeweza kulipa hadi asilimia 40 ya watumishi wote wanaojitolea mshahara kamili kwa mapato ya ndani. Aidha, Dr. Mollel amesema wizara itashirikiana na menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora ili kuona namna bora ya kuwapa kipaumbele watumishi ambao wamekuwa wakijitolea kwenye vituo vya kutolea huduma kuliko waliopo nje wakisubiri ajira. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel.